Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kule jijini Nairobi. Leo imekuwa ni siku mbaya watazamaji wangu, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi zaidi ya walimu 15 wamepoteza maisha yao baada ya ajali mbaya ya barabarani ambayo imetokea kule City Primary School ambako kulikuwa kunaendelea uchaguzi wa KUPPET. Hii ni baada ya gari moja ama matatu ya abiria kupoteza mwelekeo na kuwagonga wale walimu ambao walikuwa wamefika pale City Primary School kwa hilo zoezi la kuchaguliwa kwa viongozi wa KUPPET. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na hizi habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata hapa nchini Kenya siku ya leo, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, ni siku mbaya kwa baadhi ya familia hapa nchini Kenya kwa kuwapoteza wapendwa wao kwenye hii ajali mbaya ya barabarani ambayo imetokea kule jijini Nairobi. Kwani ni nini ambacho kilitendeka ndiposa ile gari ikaanguka? Kulingana na moja ya wale ambao walikuwa karibu ama habari ambazo tunazipata kutoka pale ground ni kwamba tragic reports are coming from City Primary School in Nairobi, the site of the ongoing KUPPET elections. It is alleged that a matatu lost control and rammed into a group of teachers who had just finished casting their votes. Preliminary reports suggest a devastating toll, with fears that up to 15 lives may have been lost. We are awaiting official confirmation from the authorities. Kwa hivyo watazamaji wangu, mpaka sasa hivi the relevant authorities hazijaweza kupeana ripoti kamili. Je, ni watu wangapi ambao walipoteza maisha yao baada ya hiyo ajali mbaya barabarani ambayo ilitokea kule City Primary School jijini Nairobi? Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile kumekuwa na hali ya huzuni, hali ya majonzi. Wakenya walijitokeza ili kusaidia kuwaokoa wale ambao walikuwa wamekwama kule ndani ya gari, wale ambao walikuwa wamelaliwa, wale ambao walikuwa wameumizwa, wengine walikuwa hali mahututi na hata wengine walikuwa wamepoteza maisha. Kwa kweli mtazamaji wangu, ni siku mbaya siku ya leo kule jijini Nairobi, na nimekuelezea kwamba pia kuna familia ambazo zinazidi kuomboleza sasa hivi, na kama wewe unajua kuna familia yako ama mmoja ya ndugu mzazi ambaye alikuwa amefika kwenye huu uchaguzi wa KUPPET kule jijini Nairobi, basi ningependa kukuomba ufuatilie ujue, je, yupo salama baada ya kufika kwenye huu uchaguzi wa siku ya leo, kwa sababu kuna ajali mbaya ambayo imetokea kwenye hilo eneo ambalo kulikuwa kunafanyika uchaguzi siku ya leo. Mungu aweke roho zao mahali pema peponi wale ambao wamepoteza maisha yao, na pia Mungu azidi kuwafariji na kuwatia nguvu hao ambao wamepoteza, kutia nguvu familia za wale ambao wamepoteza wapendwa wao siku ya leo. Hebu jionee vile ambavyo hali imekuwa pale ground, ndio mtazamaji wangu, wakati wananchi walijitokeza ili kusaidia kuokoa maisha ya wale ambao walikuwa bado hawajaiaga dunia. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Usiogope. Imefanya accident. Kuna mwenye ameenda hapo.
Ona. Kia sana. Ona maiti, simona maiti. Nenda.
Hata hapa kuna maiti ingine imefunikiwa.
Wewe Sami. Kusiwe na mtu wa job wake. Ameiba. Sio anaiba hadi kwa maiti.
Enda, Enda huyu, enda huyu, enda huyu, enda huyu, unaona utapigwa hapa kichwa juu. Enda huyu, enda huyu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Kimekuwa ni kisa cha kuhuzunisha, imekuwa ni ajali mbaya sana ya barabarani. Kumekuwa na ajali zimekuwa zikitokea hapa nchini Kenya, lakini hii ya leo, watazamaji wangu, imeshangaza nchi mzima kwa sababu ya hao walimu ambao wamepoteza maisha yao wakati walikuwa wanaendeleza shughuli zao kwenye upigaji kura pale City Primary School. Nakomea hapo mtazamaji wangu, lakini sijui uko na maoni gani kuhusiana na hiki kisa cha siku ya leo. Uko na ujumbe gani kwa madereva ambao wamekuwa sio waangalifu barabarani, madereva ambao pengine wanatumia vitu zao na wanajipata wanabeba abiria, madereva ambao pengine sio waangalifu wakati wanaingia barabarani, kwa sababu hiki ni kitendo ambacho watazamaji wangu kinastahili kukomeshwa na kuzuia visa kama hivi visije vikatokea huko mbele. Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji wangu, na uko na ujumbe gani kwa familia ya wale ambao wamepoteza wapendwa wao siku ya leo kutokana na hii ajali mbaya ya barabarani kule jijini Nairobi. Na kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, kama unajua uko na familia, mzazi, ndugu ambaye alikuwa amesafiri kwenye huu uchaguzi wa KUPPET kule jijini Nairobi pale City Primary School, ni vyema uanze kufanya harakati za kujua kana kwamba kama familia yako, jamaa yako ambaye alikuwa ameenda kule yupo salama baada ya hiyo ajali mbaya ya barabarani. Acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.